Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Vanessa Mdee pamoja na mtoto wake, huyo ni yule Seven, ya kitu kama hicho, yule Seven, wanamuita Seven. Haya bwana, of course ni kale ka Seven, katoto ka kiume ka kwanza ka Vanessa Mdee na Rotimi. Sasa watu bwana, kwenye hii video baada ya kuwa imepostiwa na Vanessa Mdee wamechukua na kuja na kusema eti huyu mtoto amefanana sana na Jux na sio Rotimi. Wanasema watu mdomo wake kama wa Jux na sio Rotimi. Sasa sijui inakuwaje hii. Wacha niwasomee comment. Huyu akaja akasema kwamba kajua kufanana na mama yake kazuri mpaka raha, au nyie mmeonaje? Yakaja akasema mbona mdomo ni wa Jux? Yakaja akasema koma wewe, usigombanishe, usinigombanishe na watu. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe huoni, yani ni Jux mtupu. Yakaja akasema sio mdomo tu, mpaka sura yote ni Jux. Yakaja akasema Jux hana uwezo jamani wa kuzalisha. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba hii comment ndio nilikuwa naitafuta. Oh yes. Mtoto akafanana kweli na Jux. Yakaja akasema Jux njoo uone, inawezekana Vanessa alitoka kwako na ujauzito. Yakaja akasema pengine aliacha vijimbegu. Huyo akaja akasema yani hata mimi nashangaa. Yakaja akasema kwamba kanafanana kweli kweli na Jux kabisa. Niko hapa ni uweni. Huyo akaja akasema kopi ya kufa mtu yani. Kwa sababu kwamba yani huyu mtoto ni Jux mtupu. Kwa sababu kwamba mbona unakimbia sasa? Kwa sababu kwamba mbona unakimbia, okay. Yakaja akasema wanataka kunipiga. Kwa sababu kwamba mtoto kafanana kweli na Jux. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeona kafanana kweli na Jux. Kwa sababu kwamba acha uongo, ni Rotimi mtupu. Kwa sababu kwamba Jux atuambie vizuri, mbona mtoto kafanana naye sana. Yakaja akasema huoni pua na wewe Rotimi huyo. Yakaja akasema mtoto kafanana kweli na mama yake Jux balaa. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba pengine mbegu ilibakia kwa Vanessa. Kwa sababu kwamba yani mtoto ni babake mtupu wa kambo. Huyu akaja akasema kafanana kweli kweli na Jux, pua hadi macho. Kwa sababu kwamba kopi ya Jux. Kwa sababu kwamba sijui macho yangu au wote mnaona huyu mtoto angezaliwa Dar es Salaam wa Mbeya wangesema wa Jux, ila siongei kwa ubaya. Naona kama amefanana kweli mpaka kakicheka kama Jux. Kwamba bwana huyu hapa anasema laiti kama mtoto angelizaliwa Dar es Salaam, let's say labda Rotimi angekuwa anaishi Dar es Salaam alafu mtoto akatolewa kama huyo Seven, basi watu wote wangesema mtoto ni wa Jux. Kwa sababu ukimwangalia wanasema jinsi ambavyo macho, mdomo, pua na kila kitu, watu wanasema ni Jux mtupu. Do. Yakaja akasema Jux aliacha mbegu zake. Yakaja akasema baba mtupu, kwa nini watu mnapenda kugombanisha? Yakaja akasema huyu mtoto kafanana na baba yake mtupu. Yakaja akasema jamani, tuacheni unafiki, tusemeni ukweli, mtoto kafanana na Jux. Kasa kwamba Juma Jux mfanano wa hatari. Yakaja akasema yani sijui mchezo gani waliucheza. Kwa sababu kwamba Jux mtupu kafanana na Jux. Kwa sababu kwamba very very handsome boy. Mungu akukuze, God bless him, love him, mjukuu wangu. Yakaja akasema Jux mtupu, akamtagi Jux. Kwa sababu kwamba huyu mtoto kafanana na Jux bwana. Kwa sababu kwamba mlishaambiwa ishini na wanawake kwa akili, ndo hii sasa. Anasema kwenye ndoa na mnalea mtaambiwa kwamba kwenye ndoa na mnalea mtaambia nini sisi? Yakaja akasema Jux mtupu, Jux mtupu. Mwingine akaja akasema Jux kwa sababu kwamba kama baba yake. Kwa sababu kwamba acheni unafiki, mtoto kafanana na Jux. Kwa sababu kwamba baba yake mtupu. Kwa sababu kwamba walai ni Jux. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto ni Rotimi mtupu jamani. Kwa sababu kwamba kafanana kweli na baba yake. Kwa sababu kwamba kafanana na Rotimi, kwa sababu kwamba kaa kama baba yake, mashallah kafanana na Rotimi. Yakaja akasema baba yake mtupu kazuri jamani, masikio kama Rotimi. Unaona bwana. So kuna wengine ambao wanasema ni kama Rotimi, kuna wengine ambao wanasema kama Jux. Huyu akaja akasema Rotimi kabisa, acheni umbea wenu bwana.
Kwa sababu kwamba kimdomo kama cha mama yake, mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba anasema kwamba asikucheka sura inakuja ya Rotimi. La, asikucheka au kama kwamba kakicheka sura inakuja ya Rotimi. Yakaja akasema babake mtupu, kwa sababu kwamba lo Jux aise, ila sisi wanawake, kwa sababu kwamba Rotimi full copy. Yakaja akasema wala hafanani na Jux, anafanana kweli na Vanessa na Rotimi. Yakaja akasema kwamba Jux mtupu, kwa sababu kwamba hadi tabasamu jamani, kwa sababu kwamba huyo aletwe kwa bibi yake hapo Chanika tu mapema, mapema hii. Yakaja akasema chenu nafiki huyo, mtoto ni Jux mtupu. Yakaja akasema huyo wako lakini dada baba mtupu. Yakaja akasema pia kwamba kafanana kweli na Rotimi hadi rangi. Huyu mwingine pia akaja akasema kafanana kweli na Jux kwa sababu V alimpenda sana Jux, sema Juma Jux hakuwa serious. So huyu hapa anasema mtoto akafanana kweli na Jux kwa sababu Vanessa alimpenda sana Jux. Nasikiaga hii age inatokea kwamba hata mke wako akiwa na ujauzito alafu akampenda kwelikweli jirani yako lazima atamzaa mtoto anayefanana na jirani. Mimi nitamuua huyo jirani. Wa! Eti kwamba mke wangu awe na mimba alafu ampende jirani azae mtoto anayefanana na jirani, alafu na mimi niseme jirani bwana alipendwa kwelikweli na mke wangu. We! Aisee, hapo lazima kitachimbika. Yakaja akasema kwamba huyu ni mumewe kabisa, kwa sababu kwamba huyu kafanana kweli na babake, kwa sababu kwamba huyo mtoto alifanana kweli na ex wake. Yakaja akasema mtoto wa Jux huyu hapa, kwa sababu kwamba like father like son, much love from Kenya. WABONGO niue mbavu zangu, kazi yenu kufananisha watoto na ex, tena second born, mimba imetungwa US. Anasema imezaliwa US, ila WABONGO sasa. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto ni Rotimi mtupu. Mwenyezi Mungu awajalie katika kuwalea watoto wao.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.